Bwana msikilizaji, kama na kuona hivi ulipokuwa unasubiri sehemu ya pili, kuna mtu mpaka akakopa kabisa na bando kusubiri sehemu ya pili kupata, aina anatamani tu kujua midinyano iliendeleaje. Acha kabisa unasubiri midinyano. Karibu sana kwenye hii sehemu ya pili msikilizaji, simulizi tamu ya huyu binti wa chuo aitwaye Njile, mzigo mtamu wa kuitwa Taji la Maumivu kutoka kwake bidada Queen of Stories. Yaani namzungumzia Agata, na mimi Ankojay niko hapa kuhakikisha ya kwamba ninakusogezea huu mzigo sehemu ya pili. Karibu sana tupate kujua nini hasa kiliendelea mara baada ya huyu bidada kuitwa Njile kwa ajili ya kutoa midinyano time. Basi karibu kwenye midinyano time msikilizaji, karibu. Jamani, Ricky mtamu kuanzia mwonekano wake na kila kitu. Basi nakumbuka hii siku tulilala usingizi mzito mno mimi na Ricky. Na mimi hapo ndo sikumbuki hata kama niliota ndoto. Nilikuwa ni mwepesi sana kusema ule kweli. Mwili wangu kwanza ulikuwa umechangamka. Nilipoamka kulikuwa kumekucha kabisa. Kwanza nilishangaa kujiona niko kitandani mimi mwenyewe. Wakati nataka nishuke kitandani nikamfuate Ricky wangu, ndo alikuwa yeye anaingia. Alikuwa anaingia na kisinia fulani hivi chenye mazaga mazaga. Kwanza hapo nilijikuta na tabasamu. Nilijikuta na tabasamu msikilizaji. Nilipomuona tu Ricky, Ricky naye alitabasamu, akaniambia kwamba chai ya kitandani iliyoandaliwa na mpenzi wako ni tamu kuliko chai zote ulizowahi kunywa. Mwenzenu kwanza nilitabasamu. Hapo nilikuwa namshangaa huyu msiti wangu. Akaniwekea pale chai juu ya mapaja yangu. Unajua nilimtazama nikamwambia nashukuru sana kwa chai. Yaani nimedinywa na asubuhi chai nimeandaliwa. Imagine unamkuta mkaka anakudinya, yani hata chips hakununulii, hela nauli kurudi kwako hakupi. Alafu nakwambia baby nimeenjoy sana. Basi lini tena utakuja, unajua nimekumisi, leo nimeenjoy. Umeenjoy nini? Toa hela. Hata kama sio hela basi ni mpeti mpenzi wako ajisikie amani. I imagine mimi nimedinywa lakini asubuhi naamshwa na chai hapo hapo kitandani. Ricky akakata pale sausage kidogo hivi akala. Nilikuwa nimezoea hii tabia yake na hata nikawa najikuta nacheka tu, na kisha akaniambia kula mke wangu. Unajua kwanza nilimtazama Ricky afu nikashangaa huyu mwanaume nyi, huyu mwanaume anatoka sayari gani? Jamani kuna wanaume kama Ricky kweli? Mwenzenu mimi ndo mara moja tu nimelala na huyu Ricky. Haya, sasa hivi ananiita mke, yaani mimi mke wake, ananiambia kula mke wangu. Mie tena nakula huku naona aibu. Chai yenyewe pale ya kitandani, nimekunywa chai mimi wapi ya kitandani? Sijawahi, hata nyumbani kwetu mimi sijawahi kuona hilo. Kila kitu kwangu mimi kilikuwa ni kizuri kwa mkaka. Tulikunywa pale pamoja. Yeye hapo Ricky alikuwa yuko kifua wazi yani. Ananionyesha kifua chake na mtoto wa kiume kavalia boxer tu. Amevalia nguo ya ndani tu. Mdudu ule umetuna hivi. Yaani unatamanisha muda wote ukiutazama tu hivi unakuvutia, unasema wow. Mpaka mate anaweza kukutoka. Yaani anavutia. Nyinyi huyu mkaka mimi aniishi amu. Mtoto watu nimesahau hata kama mimi ni mwanafunzi mwenzenu. Nimesahau kama mimi ni mwanachuo. Penzi la kaka sijui kama kuna watu wana Hivi msikilizaji, ushawahi kutekwa kimahaba? Ushawahi kutekwa na tendo la chumbani wewe? Ukiwaza mpaka unachanganyikiwa. Mimi siwafichi, wanawake ndo tunaweza tukaongea lugha moja. Inatokeaga unadinywa na mkaka kudadeki hata kumsahau unashindwa. Unasema yule mkaka kweli alinidinyaga. Afu anakuaga na ringa hao. Hey, likaka likishajua linajua mapenzi na akishajua tu limekukuna vizuri, wanasumbuaga. Nyie kutekwa mimi kimapenzi, basi Ricky alijua kuniteka. Na tena aliniteka kwa tendo la chumbani na hata tu katika hali ya kunijali. Yaani kuna muda mpaka nikawa nawaza mimi mwenyewe mpaka nachanganyikiwa. Sijui alinigusa wapi. Ricky alikuwa anajua kutembea na hisia zangu nyie. Mara baada ya kumaliza, alibeba ile sinia ile dogo ile akaibeba. Mimi hapo nilikuwa natabasamu tu nikawa namwambia, "Ee Mungu wewe, huyu mwanaume usije ukaja ukambadilisha. Huyu mwanaume ni best best kuliko mwanaume yote hapa kwenye dunia. Kwanza huyu mwanaume anajua nini maana mapenzi? Anajua mapenzi anataka nini. Lo, najua sijamwambia vya kutosha, Lakini huyu mwanaume mimi ninampenda, pengine zaidi hata vile ambavyo ananipenda, ila mimi nampenda nyu mkaka. Wakati nawaza hayo, namwambia Mungu asije kambadilisha Ricky wangu. Simu yangu sikaita. Kutizama alikuwa ni babangu. Nilipopokea, babangu akasema, mwanangu, umekuwa kimya sana. Ina maana wewe hukumbuki mama na baba yako? Nikamwambia wazazi wangu mnisamee, babangu mimi nakuomba unisamee bwana. Nilitengwa tu na mambo ya masomo. Basi nilipoomba hivyo msamaha kwa wazazi wangu, babangu aliniuliza, haya, vipi kuhusu masomo? Na mimi nilimjibu. Na baba aliniahidi kunitumia pesa, kwa hiyo nilizidi kufurahia, na wakati huo msiti wangu ndio alikuwa sasa anaingia. Hapo anatabasamu tu. Nyie kuna wakaka hawajui kununa. Kuna mikaka mingine ikiamka sometimes inaamka na mikisilani yao. Lina kununia tu bila hata sababu za msingi. Ila nyie mkaka hajui kununa. Mshwiti mshwiti nyie. Basi nilipomaliza pale kuzungumza na baba, nikawa sasa ninajinyosha pale, maana nilikuwa nimechoka vibaya mno, nikawa najinyosha. Mwanaume yuko hapa. Nahangaika nini mimi? Alinichukua pale, akanilaza kifudifudi, akaanza kunisinga kitaalam kabisa. Yaani nilikuwa ninashangaa ile raha ambayo mimi nilikuwa najisikia. Acheni tu nyinyi hizi sehemu za kusinga hizi zipate. Hey! Natamani niwaulize mara ya mwisho nyinyi kusingwa lini msikilizaji? Ila mtaniambia kwamba labda mimi nimeanza sifa na kujisifia. Mimi nilisingwa kila mahali. Hisia zangu hata kujishikilia hivi zilikuwa hazijiwezi. Basi akafika huku kwenye maeneo ya Msambwanda huku. Hapo akawa ananisinga jamani, mimi ndo mpaka nikawa natamani kuchanganyikiwa. Alafu ananiambia, mpenzi mzuri, nashukuru kwa usiku wa ajabu tuliokuwa nao jana. Penzi lako nashindwa kulilinganisha na chochote kile. Hakuna kitu kitamu na kizuri kwenye maisha yangu kama usiku wa jana. Kwenye safari yetu ya mapenzi, kipenzi changu, furaha ya maisha yangu, mwanamke wa raha zangu, unganiko langu, mwanamke wa maisha yangu, nakuomba tutengeneze nyakati nyingi na nzuri zaidi ya zile. Njile, hivi nilishakwambia ni kwa namna gani nakupenda? Sikumbuki kama nimekuambia nakupenda Njile. Ai. Nyie eti kajifanya kasahau kama amewahi kuniambia ananipenda. Unajua kwanza nilijikuta yani najibu kwa sauti la madeko. Nikamwambia yes baby, umekuwa ukiniambia mara nyingi. Hapo namdekea na mimi. Namlegezea sauti. Akanishika katikati bwana ya mapaja yangu, akanitanua hivi papa papa. Nikamwambia baby no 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 baby wangu. No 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 no. Akaniambia no no, niache. Niko na wewe, niache nifurahie uumbaji wa Mungu. Nikamwambia baby bwana, akaniambia usijali, wewe relax, tulia. Hapo ananitomasa tomasa nakwambia, ananikanda kanda massage nakwambia. Ricky akaniambia nisikilize baby wangu, sijawahi mimi kukwambia wewe nakupenda. Sasa leo ndo nakwambia kuwa nakupenda. Wewe ni mwanamke wangu, wewe ni mali yangu. Wewe ni furaha yangu, wewe ni wangu peke yangu. Wewe ni mke wangu wa milele. Wewe hapo Njile nakupenda sana tena sana. Hebu sikiliza Njile. Naomba nikuite majina yote matamu. Uwe wangu mimi peke yangu. Si ndio Njile wangu? Hai. Sasa hapo mnategemea mimi nitajibu nini? Yaani nilibaki tu nagugumia tu kwa raha. Eti naitikia Ricky, Ricky wangu. Sina cha kusema msikilizaji. Ricky tayari alikuwa ameshaniandaa kwa ajili ya kumalizia chai. Nimekunywa chai, kumbe chai inabidi niitumikie. Nyie. Ila wanaume nyinyi wakitaka lao jambo, kumbe kuniendelea chai kote kule anataka kunidinya na ya asubuhi. Ndio maana hapa kana nifanya fanya na massage. Nyie kwanza Ricky sio tu kuyajua mapenzi na anayapenda pia. Akaniambukiza na mimi kuyapenda mapenzi. Alinipa chai nzito ya asubuhi. Alafu akaniambia masikioni, akaniambia raha ya mapenzi ufanye na mtu anayekupenda na unayempenda. Thanks baby, nimefurahia sana. Nyinyi nilitabasamu. Hapo namtazama nikamwambia umenipa nini Ricky? Mbona kama vile nazidi kuchanganyikiwa? Hapo alinibeba hata kunijibu. Akanibeba na kumwambia tukaenda mpaka bafuni kuoga pamoja. Tulioga kwa mahaba yote. Hakika haya yote yalikuwa ni mageni kwangu kusema ule kweli, sijawahi kuyapata popote pale. Hakika Ricky ni mwanaume ambaye sitamani akutane na mwanamke mwingine yeyote zaidi yangu mimi. Mimi nakwambia kwa sababu endapo akikutana na mwanamke mwingine, huyo mwanamke mwingine atachanganyikiwa kwa penzi la Ricky. Mwanaume yeye anajua. Mwanaume anajua kushughulika. Mwanaume anajua we.
Basi baada ya kuoga sasa tukarudi chumbani, tukajiandaa pale. Nakumbuka Ricky aliniambia kwamba tunatoka mpenzi, nataka tukafurahie mapenzi yetu huko nje. Mimi hapo nitamjibu nini? Nilibaki na tabasamu tu. Basi si nikaanza pale kuvaa ile nguo yangu. Bwana Ricky akaniambia huwezi kuvaa hiyo nguo baby wangu. Wewe sio kurudia hivyo, sio kurudia hivyo nguo. Utavaa t-shirt na kaptula yangu na tutaenda kununua vitu vingine huko tunapokwenda. Kwanza hapo nilimtazama Ricky. Afu nikabaki tu na tabasamu. Nikajifanya kama pale wife material, yani unajua ile kuna muda ile na mimi nikawa naigiza kama mimi ndo wife material mwenyewe. Nikatandika pale na kitanda. Yeye ananitazama tu, tukavaa pale na mimi nikavaa nguo yake na nilipendeza sana, na baada ya hapo tulitoka. Hakika ilikuwa ni siku nzuri sana. Sijui niwaambiaje muweze kunielewa. Huyu mwanaume yupo huru sana na mimi. Huyu mwanaume anajiachia sana na mimi. Ananishika mkono, yani kama vile sijui niwaambiaje. Nilinunuliwa nguo mimi huyo. Tukanunua baadhi ya vitu vya kupika. Natamani ungetuona msikilizaji huko saluni namna ambavyo tulikuwa tuna furaha. Mtoto wa kike mie nilikuwa natembezwa kwa gari kali. Sio gari ili mradi tu gari, gari alafu ni kali. Ilikuwa ni furaha sana kwangu kusema ule kweli. Ilikuwa ni furaha. Tulirudi nyumbani, unajua hata simu pia sina. Yaani muda ule wa kusema kwamba sio simu sina, simu nayo. Yaani ule muda wa kusema nishike shike simu, huo muda sikuwa nao. Nilipokuja kutazama simu, nilikuta rafiki yangu Karen alikuwa amenitafuta sana. Nilimtumia tu ujumbe nikamwambia shoga yangu sina la kusema. Nikija nitakusimulia hii tu zaidi. Kwa tuliendelea pale kufurahia maisha mimi na bibi wangu Ricky. Tulipika pale pamoja, tulicheka pamoja, na hapa mpenzi wangu aliniambia mbali na yote, yeye anajua sana kuchora, na aliniahidi kwamba atanichora siku moja. Nilifurahi sana na nilitamani kuchorwa na mwanaume wangu. Siku hii tena tulishinda hapa pamoja na tulifanya kila kitu pamoja na ni kwa upendo. Jumapili tena tuliamkia hapa. Na tena sasa mimi ndo nimekuwa mlevi kabisa wa mapenzi yake nye. Kuanzia siku ambayo nimekaa kwake zote nimepata raha mtoto wa watu. Tunapumzika, tunaanza upya, hatuchokani kabisa, tunafurahia tu maisha. Hakika zilikuwa ni siku tamu sana. Siku tamu za maisha yangu kusema ukweli. Na hatimaye sasa ilikuwa ni Jumatatu, mshwiti wangu Ricky anatakiwa kwenda kazini na mimi natakiwa kwenda chuo. Asubuhi baby aliniamsha tena kwa ajili ya kupata chai na kisha nikanywa na chai ya wakubwa pia, chai ya wakubwa ile nzito, najua utakuwa umenielewa. Kama we mtoto basi hili limekupita. Nilikunywa chai afu nikapewa na chai nyingine nzito ya asubuhi asubuhi kwa raha zangu. Huwezi kuamini nilikuwa ni mnyonge mno. Nye nilikuwa na mwaga mio huko roho inaniuma. Yaani naenda chuo lakini huko roho inaniuma. Muda wote natamani kuwa na Ricky. Muda wote namkumbuka Ricky. Ricky aliniita, mami, mbona kama umekuwa mpole sana namna hiyo? Hapo mimi nilimtazama Ricky kwa upole nikamwambia, baby nitakumiss, unalijua hilo eh? Ina maana kwamba baada ya hapa mpaka weekend tena ndo nitakuona. Hapo Ricky kwanza alinikumbatia na kisha akaniambia, njoo hapa baby wangu. Sikia mami, katika kitu ambacho siwezi ni kuacha siku ipite bila kuweza kuona uso wako mtoto mzuri. Lazima nikuone na siwezi kusubiri mpaka weekend. We kazi yako ni kuniombea tu kazi zangu ziende vizuri huko kazini, unajua tena, ili tuweze kuishi vizuri. Kaambia ni kweli baby. Nataka tuishi vizuri kama watu wa huko Geita, huko Katoro. So wakina Katoro sijui huko. Mitandao itakuharibu wewe. Kaambia hamna bwana, baby kiss me. Hapo kweli alinibusu na kisha mimi nikawasiliana na rafiki yangu anibebe daftari. Na kisha alinichukua Ricky mpaka kwenye gari. Nyie mtoto wa kike mie njia nzima kwanza nilikuwa sina raha. Roho inaniuma sana nyinyi kuachana na Ricky wangu nyie. Ricky mimi nimemzoea. Basi tukafika mahali ambapo huwa ananiachaga. Tulishuka pamoja na wakati huo rafiki yangu Karen naye akawa anafika. Kwa upande nilimuita Karen akaja akasalimiana pale na shemeji yake, na kisha mbele ya Karen Ricky akasema, bibi wangu, nitakuja kukuona baadaye. Nakupenda sana Njile, take care. Sawa mama. Ai. Hapo sasa muda shoga yangu Karen anabaki anatabasamu tu. Mie tena nilimkumbatia na nikamwambia uje sasa baba baadaye. Yaani hapo namdekea, yaani raha yenyewe eh. Raha mapenzi umdekee. Kwa mimi nikawa namdekea.
Ricky akanikumbatia, akaniambia nakupenda sana. Tutaonana baadaye. Zingatia masomo. Sawa, my sweet little pair. Ai, nyie nilitabasamu, nyie akashusha pale mifuko yangu na kisha akanipatia. Akanibusu kwenye paji la uso, akaingia ndani ya gari. Mimi nikabaki tu natazama ile gari mpaka inaondoka. Mimi hapo roho inaniuma. Nyie mwenzenu mimi nimependa nyie. Nipo hoi kwa penzi la huyu mkaka. Nilikuja kushtuliwa na rafiki yangu ambaye alikuwa ananipiga piga huku anacheka. Mimi nilimtazama kwa tabasamu. Karen akasema, bwana hili likaka lizuri hili. Wewe ndugu yangu wewe. Kwa hiyo kama ndo ukahamia kwa huyu mwanaume. Nikamwambia Karen, kila weekend wewe unaniachaga. Haya, kwa sasa tunakula sahani moja. Ukiniacha na mimi nakuacha, tunaachana. Karen nilipomwambia hivyo alicheka tu. Karen akasema, yani kuhusu mifuko sina neno, sijui kuna nini tena humo jamani. Wewe kiukweli wewe rafiki yangu wewe bwana, naona unaishi kama vile upo India, kama upo Dubai. Haya, mi sawa, shemeji ninaye. Lakini wewe shemeji yako, nikimaanisha mimi mpenzi wangu, hajawahi kufanya kama anavyokufanyia huyu mpenzi wako. Afu mpenzi wako mbona muda mfupi tu, ila yuko very sweet, yuko very romantic. Ui, rafiki yangu bwana, hongera. Hongera sana. Kwanza mimi nina furaha kwa ajili yako. Yule mwanaume ni romantic, ni kuwapata wakaka ambao ni wako romantic ni ngumu. Haya, shogangu, kwanza niambie unajisikiaje penzi la huyu mkaka? Nakwambia mkaka yuko huru na wewe, wala hajifichi wala nini. Shogangu, hongera. Karen ananiambia maneno. Unajua nilimtazama Karen, nikamwambia Karen, we naye ndio kumsifia gani uko shemeji yako? Okay, anyway, twende darasani basi, huku nakusimulia shogangu. Karen, nakwambiaje? Siwezi kusema ukweli nikakuficha shoga yangu. Mimi mwenzako nina amani vibaya mno kwa huyu mkaka. Mambo ambayo mimi nayapata kutoka kwake sitamani kabisa kumpoteza. Yaani ninampenda huyu mkaka. Sijui hata nikwambiaje kwamba ninampenda. Yaani elewa tu kwamba nampenda mno shemeji yako. Imefika stage mimi bila yeye sijiwezi. Hapo namwambia hivyo Karen, rafiki yangu huyu Karen kwanza akanitazama. Akasema wewe Njile, yaani mara hii tu huwezi kuishi bila yeye, hamna hata mwezi. Njile bwacha masiara. Njile kwanza niambie ilikuwaje? Vile ndo unakubali sasa. Inakuwaje? Maana unaniambia juu juu tu na wewe. Hapo nikamtazama Karen nikamwambia Karen, mimi sikuchelewa. Sikuchelewa Karen, nakwambia. Baada ya kusema tu nampenda, nilibebwa juu juu. Alinishukuru vibaya mno. Hivi nikikwambia Karen mimi mpaka chai nilikuwa naandaliwa. Hivi unanielewa nikikwambia mimi mpaka chai naandaliwa? Hivi unanielewa kweli Karen? Karen, wewe rafiki yangu, jua tu kabisa mimi kwa huyu mwanaume nina raha. Mambo mengine wala hata hayakuhusu. Kazi yako kubwa ni kuniombea na ukae ukijua kabisa rafiki yako mimi ndo niko penzini. Shogangu, wewe mwanaume wako yule sikujali. Ndio maana muda wote kutwa unashinda YouTube kumtazama Ankojay na kumsikiliza masimulizi yake. Ndugu yangu mimi kwanza saizi Ankojay anipe break. Hapa ndo nimefika mama. Yaani ninapendwa. Hey, sijui nikwambiaje. Kwa hiyo ndo unanitambia ama ndo nikwambie tu shogangu. Kama wewe huyo mpenzi wako ndo anakupenda basi akupende wewe. Naomba hapo usimuingize Ankojay ukamsema yule ndo mkaka ambaye sana tupa furaha upo. Nikamwambia naelewa, ndo kimbilio lenu nyie. Shenzi hamna lolote. Hapo namtania Karen, Karen ananitazama tu. Yaani nakwambia limemshuka, limemshuka. Karen akaniambia, sawa. Ila kila mara mimi shoga yangu nakuombea. Wewe ni zaidi ya ndugu kwangu, furaha yako furaha yangu, tunaishi kwa upendo sana Njile. Nakuombea kila la heri. Ili ndugu yangu asije katia kutokea na wewe ukaanza kukimbilia masimulizi. Na kuombea heri kila siku, kitu ambacho ninakiamini kabisa hata wewe unafanya kwa ajili yangu mimi. Ukiwa na furaha wewe na mimi pia nafanya na furahi Njile. Kwanza Njile, kwanza kabisa nikupe hongera kwa kumpata mwanaume ambaye unapata amani na furaha kuwa naye. Lakini Njile, jambo kubwa na la umuhimu rafiki yangu ni utambue kuwa bado wewe unasoma. Mbali na mapenzi yako, nyuma kuna watu wengi ambao wanakutegemea na wanakuombea, kuanzia mama, baba, dada na ndugu wengine na marafiki zako wengine, na mimi pia nikiwamo. Kipenzi, wanasema mapenzi upofu, kwako isiwe hivyo. Nguvu unayowekeza kwenye huba iwe ni mara 10 ya kwenye masomo yako. Sisemi kwamba eti oh sijui usipendane wewe na shemeji, hapana. Ni haki yako kupenda na nafahamu baada ya hapa utahitaji familia. Ila Njile, nachojaribu kusema ni kwamba ujitahidi kubalance hayo mapenzi Njile. Mapenzi ndindindi na darasa ndugu yangu Nakupenda ujue rafiki yangu, na zaidi nakutakia kila jema kwenye safari yako ya maisha. Usije ukasema sikukwambia. Hapo kwanza mimi nilimtazama huyu Karen. Nilimtazama usoni mwake nikamwambia rafiki yangu, unaongea nawe. Basi nashukuru umenikumbusha hilo, ni umuhimu sana kwetu sisi. Namna ulivyozungumza kwangu na kwako pia ndio hivyo hivyo. Tusiache elimu iende zake, tupambanie ndoto zetu. Nashukuru Karen wangu kwa kunikumbusha, we rafiki yangu mzuri. Karen pale alinishika mikono akasema basi twende darasani sasa, tuachane na mambo ya mapenzi maana hatutamaliza. Kweli tulitembea mwendo kidogo tu na tulikuwa tayari tumeshafika. Na ilivyo bahati nzuri, mara baada ya kusubiri sana kipindi kilihairishwa na kiongozi wa darasa Siara alitoa taarifa juu ya hilo na akataja siku nyingine. Kwa hiyo tulitakiwa tuweze kurudi nyumbani. Hii kwetu ilikuwa ni habari tamu sana, haswa haswa mimi ambaye nilikuwa bado nina furaha na mapenzi tu. Yaani mimi muda huu akili yangu yote nawaza mapenzi tu. Utaniambia nini? Mapenzi mapenzi na mimi. Nakumbuka wakati ndo tunatoka sasa, shogangu Karen aliniambia kwamba wazazi wake wamefanya jambo kidogo na mimi nyumbani walifanya jambo, hivyo tuliamua tupitie sokoni tununue baadhi ya vitu. Kwa kweli tulifanya hivyo. Tulipomaliza, simu yangu mimi iliita na alikuwa ni mshwiti wangu Ricky, mwanaume ninayempenda, mwanaume ambaye anajua raha za dunia, mwanaume ambaye nikimwona tu hivi mimi mwenzenu niko hoi. Nilipomwona tu Ricky kwanza nilitabasamu nikajisemea, ewe Ricky wewe hutajwi. Pale nilimpokea nikamwambia hello baby, vipi za kazi? Ricky alicheka kidogo na sauti yake ilivyokuwa ni tamu nyie. Ricky kuna kila mtu unatamani tu uongee naye. Nyie kuna wakaka kwenye hii dunia unatamani wewe unamsikiliza tu, yani awe anaongea tu, wewe unamsikiliza tu, unamsikiliza tu, unamsikiliza tu. Basi ndo Ricky. Nilikuwa natamani tu awe anaongea mimi namsikiliza. Akaniambia kazi kipenzi changu, haki ya Mungu siwezi hata kufanya kazi. Nikamwambia kwa nini? Akili yangu yote, furaha yangu yote, nguvu zangu za kazi natoa wapi mama? Wallahi nakuwaza wewe mpaka naishiwa nguvu. Siwezi kufanya lolote, ninakumisi vibaya Njila, ninakumisi vibaya mno. Na hata sielewi ni kwa nini nakuwa hivi sasa. You know this is too bad. Please Njila wangu, tupendane tu bila kazi. Tupendane tu bila mipaka. Nyie msikilizaji, kama alivyosema shogangu Karen, my man is so sweet jamani. Najifunza kutoka kwake. Kwanza hapo nilicheka kidogo ile kikike kimahaba, nikamwambia that same here baba. Uzuri ni kuwa mimi mwenzako kipindi kimehairishwa na ndo narudi nyumbani sasa. Unavyojisikia ndivyo ambavyo mimi najisikia. Nisingeweza kufanya. Ricky wangu, punguza mahaba yako baba, utanichanganya mimi mwenzio. Hapa ninaongea na wewe lakini kila kitu naona kama vile tupo peke yetu. Natamani kupaa nifike hapo chap, lakini ni lazima nifanye kazi. Take care darling. Take care Njila wangu. Ninakupenda sana. Nakupenda Ricky wangu. Nakupenda sana baba. Kwa hapo tuliagana na kukata simu. Rafiki yangu nyinyi Karen alibaki ananitazama tu. Karen alikuwa anatabasamu tu. Karen akasema, I hope na mimi nitajifunza hata kuwa romantic, maana sina hata muda. Nipo kama mgambo. Kumbe jamani, wenzetu ndo mapenzi mnayaenjoy hivi. Nikamwambia kwani wewe vipi? Hayo masimulizi uenjoy yuko na Ankojay. Akaniambia masimulizi vipi bwana ndugu yangu, kwani unaambiwa Ankojay si ndo anatudinya? Kuna muda na mimi kama mtoto wa kike natamani kudinywa. Simulizi tu ni starehe kama starehe zingine. Wewe mwenzetu unapewa vyote. Nilicheka. Nikamwambia sikiliza Karen, ukifika wakati ukapenda, haya yanakuja yenyewe. Tazama mimi sasa hivi jinsi nilivyo. Wakati juzi tu hapo tulikuwa mpaka muda wote tunashindana. Wewe unasikiliza simulizi hii, mimi nasikiliza simulizi hii. Lakini mimi sikujua hata kama nitakuja kupendwa namna hii. Kosho gangu wala tosijali. Hapo sasa nikawa nampa faraja nani? Karen. Kwa tukawa tunacheka tu na kubeba mizigo yetu, tunaanza safari kurudi nyumbani. Nyie, ai. Mimi nashangaa sana wale wadada wanaosema, "Oh, mimi mapenzi sitaki, mimi na Ankojay, mimi na masimulizi." Sio wewe na masimulizi shenzi, hujapendwa. Ukipendwa wewe nakwambia usikilize masimulizi. Ah, mimi mapenzi sitaki, mimi nimeachwa, nakwambia mimi simulizi. Simulizi? Utadinywa na simulizi, shenzi nini?
Basi tulipofika nyumbani tulishirikiana pale kupanga vitu. Tulisaidiana pale shughuli za hapa na pale, huku wenyewe tukiwa tunacheka mimi na Karen mambo ya hapa na pale, tunasimuliana mambo ya watu wa darasani. Unajua tena wanafunzi jinsi tulivyo na mambo mengi. Kiukweli kusoma hatukuwa tumeanza kwa sababu tumetoka kwenye testi za kutosha tu. Kama unavyojua tunakusanya nguvu tuanze kujiandaa, tuna UE tufunge kidogo na kisha turudi kumalizia. Hivyo siku hii ilikuwa ni siku ya kupumzika kusema ule kweli, lakini tukiwa tumemaliza kila kitu, kila kitu, yani hakuna tena kazi zingine. Ndio mimi sasa niliamua kuanza kutoa vitu vya kwenye mifuko nikaanza kupanga. Rafiki yangu Karen alikuwa anatamani tu, huku na mimi nikawa nasema we Karen we, mimi nitakununulia chako. Siwezi kukupa kitu cha shemeji yako alichonunulia mimi, hii zawadi mimi nimepewa. Usianze ukampenda bure shemeji yako, maana nyinyi watu hamkawii nyie. Hapo nilivyomwambia hivyo Karen nilikuwa namtania. Kwa hiyo Karen akawa anacheka kweli kweli. Karen akasema kwa upole, nyi light mngemuona Karen jinsi alivyo. Karen alipoa. Karen akawa mnyonge, yani hana la kusema. Akatoa saa, kipenzi changu bana, haki ya Mungu mimi nakwambia sikufichi. Bana shogangu, mwanaume amepata. Mwanaume mwenye upendo sana, ingawa ni mapema sana, ila tayari tumeshaona ana upendo kupitiliza. Yaani huyu ni kati ya wale wanaume ambao wameumbwa tu kwa sababu hiyo hapa duniani. Ni mwanaume ambaye ni ndoto ya kila mwanamke, ni ndoto ya kila mwanamke anayetamani kupendana na kupendwa. Hivyo shogangu Njile, mimi sikatai kwamba mwanaume wangu hamfikii hata kidogo shemeji. Namna ambavyo naona. Sio mwenyewe unaona. Si mwenyewe hii hapa. Sijapigiwa na shemeji yako sijui toka lini, sikumbuki. Lakini wewe mwenzangu kama dozi unapigiwa kutwa mara tatu. Ndugu yangu, tunatamani kama hivi kupendwa pendwa na sitopetiwe, ila sio wote tunaweza tukapata. Si unajua tena shoga yangu. Lakini rafiki yangu Njile kipenzi, kamwe siwezi kumpenda mimi bwana shemeji yangu wala kumtamani kwa jicho la shetani, kwa sababu najua huyo ni wa kwako, anakupenda wewe. Alivyo kwako hawezi kuwa kwangu. Ni shemeji yangu mpenzi, rafiki yangu kipenzi, siwezi kukufanya hivyo kweli. Mimi Njile nitembee na mume wako haiwezekani. I can't do that. Wewe kuwa naye tu kwa vyovyote vile unavyojua, lakini mimi siwezi. Nikamwambia wewe Karen, mbona unaongea kinyonge hivyo? He? Nikamwambia bwana, sikiliza rafiki yangu, mimi nakutania, najua huwezi kutembea naye. Wewe ni rafiki yangu mzuri kwangu, wewe ni dada sasa. Nakupenda mno Karen na nakuamini wewe ni mtu ambaye naweza kuzungumza na wewe chochote. Nakuamini. Na naamini nipo kwenye mikono salama na nitapata ushauri. Kwa nakupenda mno, wala hata siwazi mimi mengine anakutania Karen. Akasema endelee basi kutoa hema vitu tuone mazawadi uliyokununulia. Kweli mimi pale nikatoa mwenyewe vitu vyangu. Nikakutana pale na pesa. Hazikuwa nyingi vile, ila ni pesa. Kwa tulitazamana mimi na Karen pale tukacheka, huku nikawa nasema jamani, sasa shida ni kwa heri, shida bye bye. Hapo mimi na Karen ni mwendo wa kucheka tu, huku Karen akawa anachekelea kwa sababu Karen anajua pesa tutatumia wote. Karen akaniambia endelea endelea, fungua fungua fungua. Kuna zingine usije ukatupa, bora fungua fungua. Mimi nikageuza geuza yale mabox, mifuko yale, kisha nakumbuka ilidondoka karatasi, ilikuwa ni karatasi jeupe. Nilimtazama Karen, nikaokota ile karatasi na taratibu nikaanza kuifungua ile karatasi. Wakati naifungua ile karatasi, Karen alinitazama. Karen akainua mikono juu. Akasema saluti. Makubwa haya jamani. Karne hii mabarua. Huyu shemeji alipata muda wapi wa kuandika hayo mabarua? Hivyo rafiki yangu, wewe una hakika huyu ni mtu wa kawaida huyu? Namaanisha mbona hao wanaume wengine hawajali kabisa kuhusu mapenzi? Hivi una hakika huyu asije akawa jini shogangu? Nyie nilicheka. Akaniambia wewe, huyu shemeji kweli wewe? Hapana, hii imepitiliza bana. Mimi mpaka umri huu sijawahi kufikia hapa. Sijawahi kuona haya mimi zaidi ya kwenye filamu tu. Mpaka nishola kusema ni maigizo ama ni kweli? Ni watu kumbe wameumbwa hivyo, mpaka naogopa ujue Injili wewe. Huyu mwanaume umemtoa wapi? Hapo mimi nilimtazama rafiki yangu Karen, nilimtazama. Nikamwambia tu bwana, mimi sijui kwa nini anafanya hivi, ila tu natamani huyu mwanaume mimi ningemfahamu kabla. Huyu mwanaume kwa kweli nyewe mimi nakosa neno la kumwambia. Hapo Karen akaniambia kwa upole, hebu soma kwanza tujue kakuandikia nini. Karen aliniambia hivyo kwamba nisome hii barua. Nilimtazama Karen na kisha nilivuta pumzi, nikaanza kuisoma hii barua ambayo alikuwa ameniandikia Ricky.
Ricky aliniandikia maneno haya, akasema, kwako Njile, we ni mtu wa thamani sana ambaye umewahi kutokea kwenye maisha yangu. We ni zaidi ya kitu chochote kwangu. Upendo nilionao kwako hakuna mtu yeyote yule ambaye nimewahi kumpatia. Una kitu kikubwa kinachonivuta kwako na sijui ni kitu gani Njile. Unanionyesha upendo wa ajabu sijawahi kupata popote pale. Pengine hata kuna mahali labda nilikataliwa, lakini wewe umenipokea kwa moyo wote. Kuna mahali sikuona thamani yangu kama mwanadamu, lakini wewe ulifanya hivyo kwa kunionyesha thamani na upendo mkubwa mno kwamba nastahili mapenzi yote. Hujanikatia tamaa. Unanipenda kwa moyo wako wote na niko tayari kutumia kila kitu kukupa wewe furaha. Nafahamu utakuwa unashangaa ni kwa nini naandika wakati ningeweza kukwambia tu na ukaelewa. Kwangu hii ni kubwa sana. Nimejisikia kuyaandika nikiutazama uso wako kwa upole ukiwa umelala kwenye mapaja yangu sasa hivi. Nimeishi maisha ya maumivu sana, lakini tangu nimekutana na wewe wa maisha yangu, haki ya Mungu, maisha yangu hayana tena maumivu. Maisha yangu yamejaa furaha na amani. Ninaweza kusema kwamba nakupenda kila siku na kila saa ikiwezekana, ila haitokuwa kama ninavyojisikia sasa ninapokuandikia huu ujumbe ukiwa umelala na huwezi kujua ninavyojihisi. Najihisi kukupenda zaidi Njile. Nahisi kukujali zaidi Njile. Nahisi kukutuliza Njile. Nahisi kukulinda Njile. Nahisi kukuhudumia Njile. Nahisi kupambana kwa ajili yako. Nahisi kukupa kila kitu changu. Nahisi hivi kwa sababu nakupenda sana Njile wangu. Wewe ni my babyness, my little sweet pear. Wewe ni kipenzi changu, mlinzi wangu, maisha yangu. Na kila nikisema huwa ninamaanisha kabisa. Wewe ndo kila kitu. Oh, machozi yananitoka Ozalima. Wewe ndo Ozalima wangu. Hapo akawa ameniandikia na kaujumbe ka Ozalima. Yaani alikuwa kama ameimba vile alivyoimba Mbosso ile Ozalima, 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 nitafuga ndege kunguru aende mbali, Ozalima, Ozalima. Yaani akawa ameniandikia huo wimbo kwenye ile barua. Akasema siwezi zaidi ya hapo kuendelea kuandika. Nakupenda sana. Nakupenda, nakupenda my personal babyness. Nyie, kiukweli mimi nilivyokuwa cha upole hivi, mimi hapa Njile nina hisia za karibu mno kusema ule ukweli. Huwezi kuamini msikilizaji. Amini kabisa mimi mtoto wa kike nilisoma hii barua kwa hisia zangu zote. So nilikuwa najikuta natokwa na machozi, na hata rafiki yangu Karen alichukua ile karatasi na kisha kaniuliza, naweza nikaisoma? Mimi nikamuitikia tu kwa kichwa kwamba yeye. Hapo nikajilaza kwanza, nikawa natazama kwingine kwa hisia za maumivu mno. Rafiki yangu Karen akausoma huu ujumbe, kisha akavuta pumzi akaniita Njile. Mimi nilijikuta tu namwambia Karen, sijui anapitia kitu gani maskini ya Mungu. I feel so sorry for him. Namhurumia sana. Karen akaniambia, bwana sikiliza, chochote anachopitia huyu yeye amekuamini kwamba unaweza kumsaidia kwa upendo. Calm down kipenzi. Nikamwambia maskini. Alitegemea nimelala ili aniambie anavyonipenda. Itakuwa anapitia nini? Ni kama yupo okay tu au? Hapo namuuliza rafiki yangu Karen. Karen akaniambia, sikiliza kipenzi changu, kila unayemuona huko nje ana jambo lake moyoni. Wengine Mungu amewajalia ujasiri wa kusimama na kuwapa faraja wengine na kuwatia moyo. Haina maana ya kuwa wao wanaowatia moyo wengine hawahitaji faraja, hapana, bali Mungu huwapa nguvu zaidi, hupewa ziada kuwasaidia watu wengine. Usione watu wamevaa wamependeza, shogangu, watu wanapitia mengi, na yote hayo ni siri ndani ya kifua cha kila mmoja wetu. Unajua vile kila binadamu anavyo hadithi, yani ana hadithi yake ya maisha ambayo akiwa anasimulia akifika sehemu hiyo ataruka na atapunguza na sauti. Sijui unanielewa. Hii ni nzuri kwa sababu sio vizuri kutangaza dhambi zako bila hata sababu, kutangaza madhaifu yako bila sababu. Kuna mambo ni kati yako wewe na Mungu wako, yeye ndo anakufahamu zaidi. Kwa tuombeane tu kipenzi, tunatakiwa kuombeana pasina kuchoka. Karen alipozungumza hivyo, unajua nilimtazama, nikamwambia Karen upo sahihi kabisa. Kila mmoja akisema simulia hapa mkasa wa maisha yake, tutakimbiana.
Karen alitabasamu tu akasema kabisa shoga yangu. Ila unajua shemeji yangu huyu mimi simuwezi. Kumbe kuna baby nesi. Kwa niko hapa na baby nesi afu hata sijui shoga yangu. Nikamwambia Karen, wewe Karen wewe. Karen upoje lakini? Ndo nimekwambia hivyo. Naona mkakuandikia baby nesi baby nesi. Lakini mimi nimemuelewa. Yaani ni kama vile nesi anavyojali mgonjwa wake, ule upendo na bondi kati yao. Ndio unavyompenda na kumjali, eh? Oh, sasa kumbe kunaweza kuwa na baby doctor, si ndio? Basi mimi Ankojay yule masimulizi ndo baby doctor wangu, maana yeye ndo mtu pekee anayenifariji. Nikamwambia wewe Karen wewe kajinga, eh? Ila unajua wewe mimi unajua nimemhurumia Ricky. Ona anasema analia, ina maana anatumia tamani kama angekuwepo hapa nimkumbatie. Kumekucha sasa rafiki yangu. Kwa amekuwa mtu wa Mumbai sasa huyo. Mbona kasheshe? Haya, hebu sogea huko basi mimi nilale bana, nimeshiba hapa, sina hata hali. Alafu kwanza hapa nisongeshe hapa, nilale hapa nisikilize na simulizi. Maana huyo mwanaume wangu mwenyewe hajanitumia message toka asubuhi mpaka saa hizi. Na mimi hata simtafuti. Kweli mimi nikasogea kwa pembeni, nikasoma tena ile karatasi, huku zile nyakati za mimi na yeye Ricky nyumbani kwake kule zilikuwa zinajirudia kwa kasi mno. Basi nikawa na tabasamu tu hapo, machozi yananitoka. Nilipomaliza nilikunja vizuri nikaitunza na kisha mimi sasa nikalala. Mwenzangu akawa anasikiliza kwa masimulizi yake ndo anautafuta usingizi. Kweli tulikuja kulala na nakumbuka tulikuja kuamshwa ilikuwa ni majira kama jioni jioni hivi. Hapo sasa ndo mpenzi wake na Karen alikuja pale nyumbani. Hata sijui alikuwa na mazungumzo gani. Hata sikuwafuatilia kabisa kwa sababu na mimi bwana nilikuwa nawaza kuhusu bebe wangu. Kwa nilishika simu nilikuta pale ujumbe, bebe I miss you. Nimetingwa sana na kazi, naomba usiache kula kipenzi. Nilisoma ule ujumbe huku na tabasamu tu na kisha na mimi nikamwambia ina maana kwamba mpaka sasa hivi wewe hujatoka kazini kipenzi. Pole mno. Ni kama nakuona namna ambavyo umechoka, please usiache kula na ukitoka tu ukapumzike. Hi? Cha ajabu kwamba Ricky akaniuliza, ina maana leo sikuone kipenzi? Nikamwambia leo bwana unatakiwa upumzike baba. Okay, I will call you. Nitakupigia mke wangu. Ai, nyaki niita mke wangu mi hoi. Kwanza hapo nikacheka kidogo, nikamwambia kwa sauti ya chini, nikamwambia eti mke wangu. He? Nakupenda mume. Kabla hata tujafika mbali sana, nyie niwaambieni tu nyie mapenzi matamu. Yaani nilikuwa najikuta na tabasamu tu. Mapenzi ni kitu cha ajabu mno. Yaani mtu unaweza ukajikuta unafanya vitu ambavyo hata hukuwa unategemea kuvifanya na ukafanya. Mimi sasa ndo nimezama kwenye kina kirefu. Unajua ule wimbo wa Raisi miaka hiyo unasema wenzangu na wauliza nini dawa ya mapenzi? Kujikwamua siwezi, taabani nateseka. Sasa ule wimbo ndo mimi sasa. Ule wimbo mimi ndo nimezama, nimezama kwenye mapenzi. Ile nyimbo aliimba Raisi ile hatari. Ndo mimi dhaifu bini hali. Ile hali huyu Ricky wangu mwenzenu mimi nampenda mno. Siku hii, yani siku kupita bila Ricky, hii siku mimi haikuwa rahisi. Usiku ulikuwa ni mrefu mno. Yaani nilikuwa nageuka huku na muhisi yeye, nikizungukia kule na hisi uwepo wake, na mbaya zaidi hakunipigia kama alivyosema. Na mimi kuna namna nipo naelewa kuhusu upendo. Unajua mwanaume anapenda uhuru wake, kitu ambacho wanawake wengi hiki hatufahamu. Mwanaume anapenda kuwa huru. Unaweza ukapiga hajapokea, hutakiwi kuendelea kupiga tu, yani kama vile unamdai kitu au no, hii haiko sawa. Ukiona hajapokea basi acha ujumbe, mfano baby, mpenzi, mume wangu, kipenzi, najua umetingwa na majukumu, but please ukimaliza mambo yako nakuomba unipigie, nina shida na wewe baby, I miss you darling. Na kukumbusha kula au vyovyote vile, yani unamtext tu hivyo. Kwa hiyo ataona tu ile message. Sio unapiga simu missed call, unakwambia missed call 10 20 na ujumbe juu, najua uko na malaya zako na ndio maana upokee simu zangu. Ona sasa napiga simu upokei, unadharau sana wewe mwanaume wewe. Maskini ya Mungu, hujui hata huyo mwanaume wako mwenzako huko anapitia nini alipo. Hujui anafanya nini, pengine amechelewa kurudi. Sio ndio kila muda tu upo wapi? Unafanya nini? Upo na nani? Hebu niongee naye. We. Unamfanya mwanaume mpaka huko anapokuwepo anakosa amani. Kama mmewasiliana amekwambia atachelewa kidogo kurudi, hata kama hujapenda unatakiwa kuweza kuelewa na kumwambia kwa uzuri kwamba sawa kipenzi, kuwa makini baba, Nakusubiri mume wangu, nimekumisi sana, nahitaji kula na wewe. Sawa mume wangu, utanikuta leo, nina hamu sana na wewe, nakupenda mpenzi wangu, ishi relax. Hivyo tulia, mwache mumeo afanye mambo yake kwa ufanisi. Sio akichelewa tu yupo sehemu mbaya, akichelewa tu yupo kukuumiza. Kumbuka kabla yako ulimkuta na watu, ulimkuta na marafiki, ulimkuta na familia. Kwa hata wewe pia unayo nafasi ya kumshauri ukiona anaambatana na watu wabaya, na sio eti kumtenganisha na watu wote, no. Kumbuka wewe ni mwanamke wake. Kwa hiyo utabaki kuwa tu ni mke wake, ni mpenzi wake, na wala sio mama yake mzazi. Kwa na mimi sasa baada ya kuona hajanipigia nilimtumia ujumbe Ricky, nikamwambia pole na uchovu kipenzi changu. Najua umechoka sana na nakutakia usiku mwema na jozi tamu. Nakupenda sana Ricky wangu. Nyie, usiku ulikuwa ni usiku wa mahangaiko. Nilihangaika sana. Hivi umewahi kukutana na mwanaume ambaye unampenda mpaka huelewi? Ukiwaza mambo ya chumbani hutamani hata nzi amguse. Mwanaume anajua kucheza na hisia zako. Akikukamata wewe mwenyewe unasema nimekoma. Ndo Ricky wangu huyu sasa. Huyu mwanaume sasa yani kama vile umewahi kukutana naye hapa. Na hii sasa tutakuwa tunaongea lugha moja. Yani kama ushakutana na mwanaume akakudinya kidinyanyo. Yani akakudinya na ukaenjoy mdinyo. Basi ndo utakuwa unanielewa kwamba mimi mwenzenu nilichanganyikiwa na mapenzi ya huyu mkaka. Lakini kama bado hujadinywa vizuri, hujakutana na mkaka ambaye akakufikisha kwenye ulimwengu wa mapenzi, usiombe ukutane naye, nakwambia. Tena mbaya zaidi ukutane naye ukiwa umeolewa, unaweza ukamwacha mmeo. Ndoa unaweza ukaitelekeza hivi hivi. Utasababisha matatizo makubwa mno. Ni bora tu usijue kitu chochote, utulie tu kwenye ndoa yako. Mimi ni shahidi mwenzenu, na mpaka hapa wanaume wengine nimewahi kukutana nao, naona kama vile hawajawahi kunigusa popote. Hawanishtui kabisa, hawana maajabu. Ila huyu wa sasa nyinyi Ricky simwachi. Mimi na yeye na mimi, sako tubako, bega kwa bega, sambamba, nakwambia sahani moja. Nampenda Ricky vibaya mno. Si unajua vile watoto wa mjini wanaongea, utasikia anasema oya, nampenda. Nyie mpaka nacheka, acha tu mimi hapa nampenda nyie Ricky nyie. Ricky amenishika pabaya. Basi bwana. Mpaka asubuhi imefika, nilikuwa nimechoka kwa kuhangaika usiku. Na nakumbuka sana namna ambavyo shoga yangu Karen alikuwa anapambana kuvuta shuka huku na mimi nikiwa ninahangaika kumwambia amke tujiandae. Kwa sababu namjua Karen ni mzembe. I know her. Ni mzembe sana kwenye kuamka, hivyo lazima tuvutane vutane tu. Tena huku akiwa analalamika haswa swala la kuamka asubuhi. Wakati tunaendelea kuvutana vutana pale kitandani, mimi simu yangu sikaita. Nilipotazama jina nikaona pale ni Rick. Nilimsevu hivyo tu. Nilitabasamu na haraka haraka nikapokea simu yake. Na kabla sijasema kitu chochote kile aliniita kwa upole mno, akaniambia Njile wangu. Mimi nikaja, basi akiniambia tu Njile wangu, basi mimi najisikia raha. Unajua kuna namna bibi wako akikuita kwa utulivu na sauti ya upole na huruma, mfano tu hilo jina lako hilo, aweke afu mbeleni kule neno wangu mbele. Vile ambavyo unajisikia raha. Kama hapo mtu aseme Faimu wangu, aya, nyie kuna raha. Au mtu aseme Christina wangu, ai, acha. Yaani kuna namna ile unajisikia faraja. Nilikuwa najisikia raha sana. Yaani nilikuwa najiona kabisa mimi ni wa peke yake, hakuna mwingine. Basi mtoto wa kike na mimi nikaitikia pale vile ambavyo anapenda yeye, nikamuitikia kwa sauti madeko, anapenda niwe namdekea. Nikamwambia Ricky wangu baba. Akaniambia mama, nimekosa. Nakuomba unisamehe please. Jana nilichoka sana. Baada ya kufika nyumbani tu usingizi ulinichukua, nimekosa sana na sitarudia tena. Hivi unajua mwanaume akikuomba msamaha kwenye makosa yake? Ndugu yangu, ushawahi kuomba msamaha na mwanaume ambaye anakiri makosa yake, yani anajua amekosea alafu akakuomba msamaha? Mwanaume. Nyewe nilijisikia raha. Sio mwanaume anakukosea alafu anatengeneza mazingira ya kutokuonekana amekosea. Ai. Kwanza nilijikuta na tabasamu tu, nikamwambia mpenzi, hujakosea kitu chochote, unajua. Uliniambia umetingwa, hivyo nilielewa. Huna sababu ya kuniomba msamaha. Sasa namwambia hivyo, the way jinsi alivyonijibu sasa. Akaniambia kipenzi, nimekosea. Hainiondolei kuwa mwanaume nisiposema nimekosea mahali.
Kweli mimi nimekosea. Wewe ni mwanamke wangu, natakiwa kuweza kukufurahisha muda na wakati wote. Mwanaume mzuri ni yule anayeomba radhi akikosa na sio kuigiza tu kama vile hakuna tatizo. Huko ni kukosa huruma na kutokujiamini. Mimi nakupenda na sio kukuomba tu msamaha tu. Hata ikinibidi kuvuka milima na mabonde just to make you happy, I will. Niko tayari kufanya. Kwanza nilijikuta na tabasamu. Kumbe kuombwa msamaha ni furaha pia. Yaani mimi sijawahi kuona mwanaume akiomba msamaha. Mwanaume anakuambia sikiliza, tufanye maisha basi. Au kuna muda mwingine anaweza akaniambia tu wewe ulifanya mara moja, mara mbili. Yaani wanaume huwaga wanaongeaga kibabe tu. Ila mimi ninaye mwanaume mwenye upendo ambaye akijua kosa lake anaomba msamaha. Mwanaume ambaye ananihurumia. I love my Ricky. Nampenda Ricky wangu. Nilizungumza naye Ricky na kisha nikampa ratiba yangu na yeye alisema ya kwake, na nilijisikia vibaya mno na hata nilimwambia mpenzi, ina maana na leo sikuoni tena jamani. Ricky aliniambia kwa upole tu, akaniambia inaniumiza pia kipenzi. But nakuahidi nitafanya kila namna nikuone leo mama, maana nimekumisi sana na ikishindikana nitalipizia hii siku. Hapo mimi ilibidi nikubali tu kishingo upande. Wakati mimi nakata ile simu na Karen naye akawa anazungumza na simu. Namna wanazungumza sasa ni kama vile anaongea na mimi au rafiki yake yoyote. Yaani Karen anavyoongea na mpenzi wake hakuna nakshi nakshi za mahaba. Yaani kama vile wako JKT. Hakuna hata kuzungumza maneno ya kuonesha hawa ni wapenzi. So ile kuna ile namna wapenzi mnaongea, baby hello, I miss you, mwenzi najisikia raha napokuona. Basi naye mwanamke okay baby. Lakini wanapoongea hawa, oya vipi fresh. Hapo ndo Karen na mpenzi wake. Ni aje? Poa tu. Chuo saa ngapi? Saa 2. Okay poa basi haina noma. Fanya ule. Poa poa. Hili no ile kuitana itana majina matamu. Nyie. Karen alipokata ile simu, unajua mimi nilimshangaa. Mpaka mimi mwenyewe nikajikuta na mimi ndo mshauri wa mapenzi. Nikamwambia rafiki yangu Karen, wewe unaongea vipi na mwenza wako hivyo? Sasa unajisikiaje raha ya kuwa na mpenzi kama mnazungumza namna hiyo yani? Mbona unaongea kama vile uko na mimi? Yaani vile, yani kama vile hakuna raha ya mpenzi uongee naye tofauti na unavyoongea na wengine. Sasa unavyoongea naye hivyo mbona kama unaongea na washikaji wengine? Sasa kuna raha gani sasa? Nilipomwambia hivyo mwenzangu hapo, mimi ndio nilijikuta mimi ndo kungwi. Ndio nilijikuta mimi mapenzi ndio yameninogea. Karen kwanza ushoga wangu alinicheka. Akasema kumekucha. We penzi lako hilo bado moto shoga yangu. Tulia tu. Nalipa time na kufuatilia. Kwa hiyo ulitaka mimi nizungumze vipi? Eti Njilo ulitaka mimi niongee vipi? Nikamwambia sikiliza bwana. Wanaume hawapendi mambo ya kujiona kamanda kamanda. Ni vile tu hawasemi. Mtoto wa kike hebu tulia kidogo. Deka kidogo, mwite mwenzako majina mazuri kama sweetie, honey, mpenzi, baby. Na hata kama jina ni la kwake, basi lifanye kama kwa namna fulani hivi, sio ili mradi tu. Mfano kama mwanaume wako anaitwa J, usimuite Uncle J. Unaita Uncle J au labda mwenyewe unaita J. Sasa wewe unaishi vipi sasa? Siku hata kama mkija mkizunguana, huyu mwanaume itaonekana hana cha kukumisi, anaona tu kama mshikaji wake. Yaani unaongeaje na mpenzi wako hivyo? Huu mdekezi. Oya, nilimsema Karen, cha ajabu Karen akawa ananicheka. Karen akawa ananicheka. Alicheka sana Karen. Akasema hiyo kazi nyingine bwana mimi siwezi. Haya, sawa Madam Njile. Nimeelewa darasa lako. Nitalizingatia kungwi. Nikamwambia usiniektie bwana Karen. Mbembeleze mwenzi ajisikie amani. Nitambembeleza. Ndo najifunzia kwako. Nikamwambia mshenzi nini wewe? Yaani nibaki na tabasamu tu. Kisha Karen akaniambia sikiliza Njile, wewe humjui tu mwanaume huyu.
Huyu mwanaume mimi Jumamosi nimeenda kwake kanikosea sana. Ila anataka mimi ndo niombe radhi, afu yeye yuko kama vile hamna kitu kilichotokea. Mimi kwanza mwanaume ananichosha sana, nahisi kama kumwacha mchana kweupe. Na kila anachofanya yeye anaona sawa tu. Ila ninachokifanya mimi ndo kama vile nakosea. Sijui hata yupoje yule mwanaume. Wengine bwana, hebu sikiliza Wenjile, si wengine upendo tunauotaga tu. Sio kama tunaupokea, trust me. Ndugu yangu mimi saizi naweza kupetipeti kumbembeleza mwanaume, huo muda nautolea wapi? Kwa hiyo mimi nikae naweza kumwambia baby, Kevo, I miss you. Njile mimi hayo mambo siyawezi. Nikamwambia okay sawa, na ndio maana mnaachwa. Mwanaume huyo uliokuwa naye wewe kwanza inaonekana hajiamini, si ndio? Haya, umeniambia kwamba amekukosea. Anashindwaje kujali hisia zako na akakufanya ufurahi? Lakini Karen, hebu ngoja kwanza, tutaongea baadaye, tuondoke. Mimi huko nishatoka huko kwenye hayo mambo. Mimi sasa nipo kwenye mambo ya kubembelezana bembelezana. Sawa. Bembelezana, lakini jua penzi lako hilo la mwanzo mwanzo Njile. Itafika time tu. Nikamwambia hapana bwana, wewe usiniwekee uchuro mie. Hapo Karen akanitazama akanisonya. Alinisonya kimasiara, mimi nilibaki nacheka tu. Basi tulijiandaa pale tukaenda zetu chuo. So yote na mambo ya wanafunzi. Siku hii ndio kama vile walimu walipanga kutukomesha, naambiwa huku tunasoma huku tunapokea baadhi ya mitihani. Na nashukuru Mungu sikuwa vibaya darasani kabisa, hivyo nilikuwa ninafurahia matokeo. Kwa nilichoka sana, maana hii siku hatukuwa tunapata nafasi na kazi nazo pia zikawa mchana nikawasiliana na bebi wangu, nikamweleza hali halisi jinsi ilivyo huku chuo. Hapo tena namwambia kwa kudeka, nikamwambia baby, hata kula sijapata muda, nimechoka. Hapo mpenzi wangu Rick alinipatia pole. Imagine kwa kuto tu kula, baby wangu ananipa pole, tena pole sana tu. Na hata yeye akaniambia kwamba bado yuko kazini na vitu kama hivyo. Kwa tuliagana tukiwa tumeaidiana pale kwamba tutatafutana baadaye. Hapo ndo ninakumbuka sasa. Nusu saa hivi ilipita tangu nilipozungumza na huyu mwanaume wangu. Simu yangu iliita na ilikuwa ni namba ngeni. Nikapokea nikasema hello. Hello dada, samahani na mzigo wako, nimeagizwa nikuletee, nipo getini, unaweza ukatoka? Kwanza nikaa nimetingwa, nikauliza mzigo umetoka wapi jamani? Niliambiwa ukipokea utaujua. Kwanza hapo nikavuta pumzi kwa kuwa nilikuwa nishatingwa, nikamwambia tu bwana aulizie jina fulani la mlinzi pale getini, amwambie ule mzigo ni wa Njile, kisha mimi nitafuata. Kweli mara baada ya muda nikamwambia Karen tufate mzigo getini. Karen akaniuliza na mimi nikamjibu nikamwambia sijui chochote mpaka tukifika huko getini. Basi moja kwa moja hao mpaka getini. Mlinzi na masihara yake yale akataka kujua ni kitu gani. Si tulicheka tu na kisha alinipatia ule mzigo wangu. Ulikuwa ni mfuko hivi mdogo mdogo. Baada ya hatua chache nilifungua na ndipo nilipotambua kilichokuwa ndani. Kilikuwa ni chakula na tena nilikuwa nimeagiziwa kutoka mgahawa mkubwa tu hapa nchini. Nyi mpaka nilitabasamu nikaona kuna meme pale ilikuwa imeandikwa ujumbe. Niliposoma nilijikuta na tabasamu. Ujumbe ulikuwa umeandikwa I miss you my babyness. Nilijikuta tunaita Ricky. Ricky, muone kwanza. Sasa hapo naongea hivyo, Karen si yuko pembeni yangu? Karen sasa akasema. Hapo Karen sasa akawa kama ananinyali hivi, kama ananiigizia. Maana kama vile alikuwa ametamani. Yaani sasa Karen kama akawa ananunia wivu. Karen akaanza kuniambia, haki ya Mungu, huyu mwanaume sijui ulifanya nini ukampata. Nikamwambia Karen, mbona unaongea hivyo? Nafanya mazoezi ili nimdekeze bebi wangu. Nikamwambia mshenzi. Karen yenyewe. Nilicheka. Kisha mwenzenu sasa mimi ikabidi nimpigie simu Ricky. Nikamshukuru. Ricky alipokea simu. Nikamwambia baby, asante. Usijali mama, nimetingwa sana lakini nitakupigia. Nikamwambia baby, lakini unakasirika tena mke. Nikamwambia thanks Ricky wangu. Asante kwa kushukuru Njile wangu. Nakupenda. Kwa hapo tuliagana na kukata simu. Nyiu mwanaume sijui ni kwa nini, sijui kwa siku ananiambia ananipenda mara ngapi. I don't know. Kiukweli ananipenda vibaya mno. Ananipenda na hata mpaka kuna muda unapendwa mpaka unachanganyikiwa. Tuliondoka pale na shogangu Karen. Tulikula pamoja kile chakula, tukaendelea na ratiba na kurudi nyumbani. Siku ya pili tena inaisha sijamuona Ricky. Hapana, kwa kweli uvumilivu ulinishinda. Siku iliyofuata mapema sana niliamka, nikajiandaa nikaondoka pale nyumbani. Ukiniuliza kwa nini naondoka mapema hivyo, basi hata najua ni kumkumbuka tu huyu kiumbe.
Nilichukua pale usafiri wa pikipiki na kibaridi kile cha asubuhi, mimi huyo mpaka nyumbani kwa Ricky. Mnazijua zile story za kumshtukiza mwanaume unaenda kwake? Basi nilijiandaa pale na kuondoka pale nyumbani. Yaani hata ukiniuliza kwa nini naondoka asubuhi asubuhi yote hii, sina hata jibu la kukupa. Ninachokumbuka ni huyu kiumbe jamani. Huyu kiumbe nyie anifanya na mwaza mno. Nikachukua pale usafiri wa pikipiki na kile kibaridi cha asubuhi kile, mimi huyo mpaka nyumbani kwa Ricky. Nilifika mpaka pale, na kwa kuwa geti lilikuwa limefungwa, nilimpigia simu. Alipokea kiuchovu uchovu mno. Akaniuliza, Njile, are you okay? Mimi nikamjibu kwa upole, nikamwambia nipo getini bwana, njoo nifungulie. Njile, hebu niambie kwamba hunitani. Nikamwambia baba, mimi mwenyewe nimekumisi sana bwana, njoo nifungulie. Kumbe Ricky alikuwa tayari ameshasogea, maana hakunijibu. Alikuwa anafungua mlango. Kwanza aliponiona alinitazama afu akacheka tu, na mimi ndo vivyo hivyo nilikuwa nacheka. Alinikumbatia pale kwa nguvu akanikaribisha. Tuliingia mpaka ndani tukiwa tuko na furaha mno. Tulipofika chumbani alinitazama. Akasema, umeamua utafute njia nyingine. Nimeipenda hiyo njia uliyoitumia. Tell me baby wangu, unataka nini? Nikamwambia nataka kulala baby. Umependeza. Hapo anasema hivyo huku ananisogelea. Siku hii jamani nilipendeza kweli, sio masihala. Nilivaa nguo anazopenda yeye na pochi alizokuwa amenunua yeye. Aliponisogelea kwanza alinipokea ile pochi yangu. Na kisha alianza kunipunguza pale nguo taratibu, na baada ya hapo akanisukumia kitandani kwa nguvu. Nilianguka hapo. Nyie. Nilikuwa nashangaa tu, yeye alitabasamu akasema nimekumisi sana. Na unajua vile ambavyo siwezi kujizuia. Mimi nikajikuta tu namwambia baby njoo bana. Nakumbuka pale aliwasha radio iliyokuwepo hapo chumbani kwake na kisha taratibu alinifuata. Aliponifikia nilikuwa nina hema juu juu. Akaniambia masikini mwangu, akaniambia relax baby. Nipo hapa. Nipo hapa na wewe. Relax. Nyie nilijikuta na tabasamu na kisha yeye alinivamia pale kwenye midomo yangu. Akaanza pale kunifanyia kwa ufundi nyie. Nilivyokuwa sijiwezi kwake huyu mkaka. Asubuhi ile nilichezeshwa mziki mimi na tena nilifurahia huu mziki. Hey, singeli ya leo asema tindendende, singeli ya leo, singeli kuganda wote ganda. Jamani nilichezeshwa mziki. Yaani nilikuwa nimemisi, yaani hizi fujo zake, vurugu zake nilikuwa nimezimisi. Nilikuwa nimemisi heka yaani zile heka heka za chumbani nilikuwa nimezimisi jamani. Nilikuwa nimemisi. Kuchezeshwa migandamizo, kuchezeshwa makidakida. Yaani mimi na yeye ni kubanana, ni kuvutana nywele, ni kupigwa vibao vya mahaba, ni kushikwa mikono nisifanye chochote, bali yeye tu. Lakini haya yote yanafanyika kwa upendo, yanafanyika kwa raha, kwa starehe. Ninaacha vipi kummiss Honey boy? Wala ananijua sehemu za kunishika, namna ya kunishika na namna ya kucheza na mwili wangu. Ni raha sana niwaambieni. Baada ya hapo mimi nililala kimasihara tu pale kitandani. Yaani nililala kihasara hasara. Nilikuja kushtuka simu yake ilikuwa inaita. Kutazama namba alikuwa ameisave msumbufu. Nikataka kujua yule msumbufu ni nani na kwa nini anamsave msumbufu. Kushika simu ya bibi wangu ilikuwa haina hata password. Nikamtazama, nikaona yule dada anatuma picha zake. Picha zake yuko mwanasesele, hello hello. Anamwambia Ricky kwamba mimi mwenzako nina hamu na wewe, zimenishika, kama hunitaki basi naomba hata usiku mmoja tu. Wewe mimi ndo kiboko yangu, nimemisi vingi, bado sijapata kama wewe. Kwa nini uliniacha mimi mwenzako bado nakuhitaji? Na hapo Ricky alikuwa amemjibu kwamba acha upumbavu, hizo picha zako mimi hazinisisimui. Nilikuacha kwa sababu sikupendi. Sasa ninaye mwanamke anayenifanya kuwa bora zaidi ya ulivyodhani. Ninampenda sana na sitaki utume tena huu upumbavu wako. Yule dada akakazana pale usiku mmoja tu bwana Ricky. Ricky akawa anamjibu ovyo ovyo tu mpaka mimi sasa nasoma zile chat najisikia raha. Kisha mimi nikaandika pale namba yangu nione amenisave vipi, maana nimeshaona kamsave mtu msumbufu. Ile nimepiga tunaona inasoma pale my crown, yani taji langu. Nilitabasamu. Na yeye alikuwa anaingia.
Akaniuliza, mbona unatabasamu kipenzi? Hapo mimi nilimtazama afu nikamgeuzia simu. Basi yeye Ricky alitabasamu tu, alipiga pale magoti mbele yangu, akanishika mikono yangu, akaniambia yes baby, wewe ni zaidi ya taji kwangu kupitia maumivu, majanga na matatizo kibao, ila unanifanya mimi kuwa bora. Najiona kama mfalme na malkia wanaopambania nchi yao ya amani. Wewe ni zaidi ya taji la ushindi kwangu. Kuwa na wewe najiona nipo sehemu salama sana. Wewe ni zaidi ya mshikaji wangu. Najiona mwenye neema sana kukupata. Kitu ambacho nawashwa na hamu ni kusubiri tu kuanzisha familia na wewe hapo Njile. Nakupenda sana. Nyie kwanza hapo nilijikuta tu mimi natabasamu tu, nilimtazama huyu mkaka mpaka machozi, vichozi vile vya raha vilikuwa vinanitoka. Nikamwambia baby, una maumivu yote unayoyapitia? Kwa sababu barua yako unajua sisikii chochote nikiwa na wewe. Nakupenda sana baby Ness. Anyway, majina yako yote hayo unayastahili. Kwa kweli pale tukachekacheka, tulianza kuzungumza kuhusu mambo yangu ya shule na maendeleo yangu. Alifurahi sana na hata mimi nilifurahia sana. Napata mwanaume ambaye tunaweza hata kuzungumza kuhusu maisha yangu binafsi. Nye ni bahati. Nikamuelezea pale ratiba yangu yote na kuhusu mitihani na sasa kufunga likizo fupi. Na yeye aliniahidi kwamba atanipa muda wa kutosha sana. Tuliongea mambo mengi sana na hata tulikula na kisha kwa mabusu teletele tuliondoka pamoja. Nikiwa nipo kwenye gari niliona aibu kumsave Rick. Nilibadilisha jina na mimi nikamsave jina langu. Nakumbuka nilimsave mshwiti wangu. Kwa tuliendelea pale na safari mpaka chuo, tuliagana na baada ya kufika chuo na maisha yakawa yamefanyaje? Maisha yakawa yanaendelea. Maisha yaliendelea kwa mtindo huu wa kudekadeka, kudekezwa, kubembelezwa, kusifiwa, kutiwa moyo kwenye masomo yangu na kutunzwa vizuri tu. Hakika mpaka hapa sioni tatizo kwa Ricky wangu. Nilifanya mitihani na kwa kuwa nilikuwa nina kozi wa kikubwa kwa kila somo nililokuwa nalo kwa muhula huo, sikuwa na wasi. Siku ya mwisho kumaliza mitihani mimi niliumwa. Mimi shida yangu iko mahali, nikiwa kwa siku zangu ninaumwa sana. Hivyo baada ya kumaliza tu mitihani nilirudi nyumbani, maana Karen bado alikuwa na mitihani. Muda wote mimi nilikuwa nimelala tu tena chini. Mara nipige magoti, mara nilale, tumbo linavuruga vibaya mno, machozi tena yananitoka, naumia vibaya mno. Mchana ule Ricky alinipigia simu. Nilipokea pale nalia kweli kweli, nikamwambia mshwiti. Naye akasema my love. Hapo nikazidi kulia, akaniuliza unalia nini kipenzi? Nikamwambia baby wangu naumwa mwenzio. Naumwa sana. Upo wapi? Upo wapi mke wangu? Nikamwambia nipo nyumbani Rick. Nakufa mimi jamani. Nakuja hapo, nakuja sasa hivi. Kwa kweli mimi nilikata simu nikaendelea kulia pale chini kwa maumivu makali mno. Nyie hakuchelewa, alifika na alipiga. Nilipokea na kisha akaniambia mke, nimefika, naomba nielekeze. Kwa kweli mimi nilimwambia tu aulizie watamuelekeza. Basi kweli alifika, alipoingia tu alipiga na magoti akanikumbatia. Akaniambia baby una nini kwani? Ina maana unaumwa sana? Nikamwambia baby tumbo. Tumbo la mwisho wa mwezi naumia. Sina la kufanya baby, ila nakuchukua hapa leo na utalala kwangu. Naomba ujikaze nikuvalishe nguo. Haya, niambie nguo zako ni wapi? Ziko wapi nguo yako? Mimi nikanyosha tu pale kidole. Basi alivuta pale gauni akanivalisha na kisha alinibeba. Sina hata viatu. Akanibeba mpaka kwenye gari. Hao tukaondoka. Akafika mahali pale akaninunulia baadhi ya vitu na kisha tukafika nyumbani. Tulipofika nyumbani akanilaza kitandani. Akanibadilisha nguo zake na nakumbuka alinipatia chai nilikunywa, na baada ya hapo akaniambia kwamba pole bebe wangu, nakuonea huruma, ila sasa ndo nitafanya nini? Na kwamba sasa nikakuogeshe na utajisikia vizuri. Hapo mimi muda huo msikilizaji nilikuwa ninagugumia tu, nilimtazama maana najua kabisa mimi nimechafuka sasa, ataniogesha vipi? Hakunipa hata muda wa kuweza kuniacha niwaze. Nyi huyu mwanaume niliona kabisa na nilienda pale shupi yangu na taulo zile za kike, nilikuwa nashangaa tu maana mimi nilikuwa siamini. Akanibeba pale kitandani mpaka chumbani. Mpaka nimefika hapa, haki ya Mungu, mbele ya Mungu wangu ninasema sijawahi kumpata mwanaume kama huyo nyewe. Nikiwa mimi kwenye miezi yangu, huyu mkaka mimi alinihudumia kwa upendo mno. Aliniogesha, alinifanyia kila kitu vizuri, na baada hapo alinitengenezea ile taulo ya kike iliyotumika akaenda kuitunza kwa ajili ya kuitupa. Na basi mara baada ya hapo alinitoa pale bafuni, alinivalisha ile shupi yangu mwenyewe alikuwa amenunulia mwenyewe na kuniandalia. Kwa nilijikuta natokwa na machozi afu nikawa najikuta na tabasamu. Nikamwambia Ricky, nakupenda. Nakupenda sana Ricky.
Hapo Ricky alichukua kitaulo akanilaza chali pale kitandani na kuanza kunikanda kanda pale. Mimi sijawahi kuona mapenzi kama haya nye. Hata maumivu nilihisi yanakata. Mungu wangu, nyie mwanaume nyie. Alitabasamu kwa upendo, tabasamu pana, na kisha akaniambia kwa utulivu mno kwamba bebi wangu, unaweza ukalala walau kidogo. Hapo mimi muda huo nilikuwa siwezi hata kumjibu. Namshangaa tu. Kumbe bwana nyie kuna wanaume wanajali kiasi hiki kuhusu maisha yetu nyie haya na namna ambavyo tumeumbwa. Nyie kumbe kuna wanaume wanajali nyie. Sikuwa naweza kumjibu haki tena. Mimi kutunzwa na kudekezwa hivi nikiwa nipo kwenye miezi yangu. Kumbe kuna namna natakiwa kufanyiwa nikiwa kwenye hizi siku zangu, na hata sikuwahi kujua. Hakika nilishangaa mno. Hii ilikuwa ni mpya kwangu kusema ule kweli, tena mpya vibaya mno. Nilifurahia sana moyoni na sikuwa najua hata nimshukuru vipi huyu mwanaume. Wakati vile nashangaa, yeye aliniambia tena kwa tabasamu kwamba nitakufanya ulale mpenzi wangu Njile. Sawa mama, unajisikiaje sasa? Mimi hapo nilimtazama tu na kutabasamu. Ukweli ni kwamba kweli tumbo linaniuma sana tu, lakini hii presence treatment hata nasahau kama mimi naumwa. Kwanza sikujua kama hata kama nikiwa niko period bado mwanaume wangu ataniona wa maana mno. Ninakumbuka alinikumbatia kwa nyuma na tena kwa nguvu, na tulilala pamoja pale kitandani. Sikuwa natamani kulala. Niligeuka na yeye akanipa pale busu tamu la mdomoni. Busu ambalo lilidumu kwa dakika kama 2 hivi, na kisha aliniachia kwa namna fulani hivi akaniweka katika kifua chake nyie. Huku akawa ananichezea chezea nywele zangu kichwani. Mgonjwa mimi na ubishi wangu wote nililala tena usingizi mzito vibaya mno. Nilitumia muda mwingi sana kulala, na nilipoamka chumbani nilijikuta niko peke yangu. Nilikaa pale kitandani na nilipotazama pembeni yangu nilikutana na ice cream. Niliona na ua dogo dogo hivi, sijui hata amefanya haya saa ngapi, sijui. Nilibaki tu na tabasamu tu, na baada ya kuona nilianza kuvichukua. Wakati huo na yeye ndio sasa alikuwa anaingia chumbani. Aliponitazama akasema, bila shaka hivi vitakufanya utabasamu. Kwanza hapo nilimtazama tena usoni, nilishindwa kuamua kwamba niseme kitu gani, na kabla sijamjibu alitoka chumbani na kisha akarudi akiwa na glasi mkononi. Akaniambia, mpenzi wangu, unajua baada ya wewe kulala mimi nilitoka. Nilienda kukununulia hivi vitu, lakini wakati narudi nilipitia pharmacy, kuna dawa wamenipatia za kupoza kidogo maumivu. Hebu nakuomba unywe basi. Mjua nilimtazama mwanaume, nikaona namna alivyokuwa mnyonge. Nilipokea ile dawa nikanywa, na nilipomaliza nilimuomba akae karibu yangu. Nikamwambia Ricky wangu, nakuomba hapa ukae karibu yangu. Ricky alikuja na kunishika mkono wangu mmoja. Mimi nilimaliza pale kumshika mkono wake mwingine. Nilimtazama usoni na kisha nikamwambia Ricky, unawezaje kufanya yote haya? Yaani unawezaje kunifanyia mimi hivi vyote? Please nakuomba uniambie kwamba mimi sipo kwenye ndoto. Nakuomba uniambie kwamba hutanii. Kwa nini yani unawaza vitu kama hivyo bebe wangu? Unayonifanyia Ricky, unaonitendea mimi, hakuna mahali popote nimewahi kutendewa. Ndio, nyumbani wanaelewa hali yangu, lakini pia wanayo namna yao ya kuweza kujali, na hata rafiki yangu pia. Lakini umefanya kwa upekee sana. Ricky, umenionyesha upendo ambao sijui natakiwa nikulipe kitu gani. Wewe ni bora sana. Hata kukupenda tu peke yake naona kabisa haitoshi. Natamani kungekuwa kuna namna nyingine, njia nyingine ya kukuelezea hisia zangu juu yako, ili tu ujue ni kiasi gani ulivyo peke yako kwenye moyo wangu. Ulisema unanipenda, na kuhakikishia nilipokuwa nakubali haya mahusiano, sikujua kama nitakupenda kwa namna hii. Sikujua kama nitakuwa hivi kwako. Ricky, nakushukuru mno. Ricky wangu, mimi nakupenda. Kipenzi changu, kipendwa cha moyo wangu. Hivi unajua nini ninachokipenda zaidi kwako? Napenda sana namna ulivyo na upole, utulivu, hekima, wala huna kelele. Ninakuita majina mengi sana na hata hayatoshi kuelezea namna ambavyo unapendwa na mimi. Sitaki ulipe chochote kile kwangu. Wewe niambie tu asante. Mimi kazi yangu ni kukupenda. Wewe ni tu kama mpenzi wako. Hayo mengine sio kazi yako.
Sawa kipenzi changu? Umeelewa kipendwa changu? Ya, nimekuelewa kipendwa changu. Hapo sasa tulipokuwa tunaongea simu yake ikaita. Akaitoa. Wote tuliona anaipiga ni msumbufu. Mimi nilimtazama Rick na nilijikuta nakosa furaha. Rick alinitazama akaniambia, please usinune kwa ajili yake huyu. Unampa shetani nafasi ya kuweza kulitawala penzi letu, nakuomba. Kwa sababu mpaka nilijikuta napoteza ile furaha. Mwanaume akapokea ile simu na kisha nilisikia akisema kwamba naona sasa wewe unashindwa kujiheshimu wewe. Sasa naomba nifanye kitu ambacho unastahili kuweza kufanywa. Hapo sijajua alijibiwa nini Rick, lakini niliona tu akiblock ile namba na kisha alivuta pumzi ndefu akachukua ice cream akafungua akawa ananibembeleza nipate kula ile ice cream. Na alikuwa ananiambia kwamba bebe usiwe hivyo. Unaona unaumwa na mimi nakosa raha, tunaumwa wote. Sasa ukichanganya na kununa unafikiri itakuwaje? Unafikiri unafanyaje? Nakuomba sana kipendo usinune. Na hata hivyo ukinuna wala hata hupendezi ujue. Hapo mimi nilimtazama tu, nilitabasamu kwa kudeka, nikala pale kijiko kimoja na kisha nikamwambia mimi hata sipendi. Sitaki mtu afanye lolote sasa. Wewe kwa nini unakubali anakuzoea zoea? Ina maana mmezoeana ovyo, si ndio? Nyie. Rick alinitazama kwa huruma, akapiga eti goti, akawa anasema mama, nakuomba usiongee zaidi. Nakuomba sana, nakuomba. Kwanza aliponiambia nilijikuta namwambia sasa si uinuke hapo muone kwanza. Kweli Rick aliinuka akawa na tabasamu, akaniambia kwenye moyo wangu uko peke yako. Unaishi wewe na hakuna mtu mwingine. Nitaunguza mimi. Mimi naenda zangu jikoni, nitarudi tena. Nyie mjoni nilishindwa hata kumjibu Rick kwa sababu nilikuwa na tabasamu tu, na alifika mpaka mlangoni akaniambia kipendwa. Mimi nikacheka tu, nikamwambia majina yako bwana, mimi siyataki unajua eh. Kama hujapendwa kipendezwa vipi? Kipendezwa unalionaje nikikuita kipendezwa? Nikamwambia ni mazuri sana ila anafurahisha bwana. Na wewe niite hivyo hivyo. Sawa mama. Kipendwa, ulikuwa unasema kitu eh? Nisamee. Rafiki yako alikuwa anapiga sana simu. Ilibidi nipokee na nikamwambia upo kwangu. Nikamwambia nashukuru, nashukuru. Nyie namkumbuka huyu mwanaume alitoka, na baada ya kutoka mimi nilivuta simu yangu, tumbo bado lilikuwa nasikia maumivu ila sio kama siku zote. Unajua kuna namna hata unaweza ukawa unaumwa sana, lakini ukakutana na daktari mzuri, maneno yake tu atakayoweza kukwambia unajikuta unapona bila hata ya dawa. Ndo kama mimi na huyu hapa nyie kipendwa, mswiti wangu, Ricky wangu, wa kwangu peke yangu. Niliona kweli rafiki yangu amenitafuta sana tu Karen, na alinitumia mpaka na ujumbe. Kwa hiyo niliamua kumpigia. Karen alipokea akasema, "Wewe rafiki yangu wewe, nimetoka chuo mbio mbio nikuwahi, kumbe wewe ushabebwa." Nikamwambia vipi mitihani ilikuwaje? Ah, ndio hivyo hivyo tu kipenzi changu, he. Wewe uliweza kufanya mtihani na hali yako hiyo kweli? Unajua nimekuwazia kweli. Nikamwambia acha tu rafiki yangu Karen. Nimepambana. Uzuri ni kuwa pia halikuwa gumu, kwa hiyo nilihakikisha kwamba ninatumia muda ambao tumbo linapoa vizuri. Kwa nikamaliza kila kitu. Unaendeleaje sasa hivi? Nikamwambia najisikia vizuri sana. Kusema ukweli Ricky ananipa presence treatment, yani mpaka napagawa. Yani Karen sijui hata nikwambiaje rafiki yangu, wewe acha tu. Mwenzangu, nimeongea naye huyo shemeji, haki ya Mungu, nyewe wazungu wanasema no comment. Nikamwambia ndio hivyo Karen, nani nanogeshwa? Acha tu, naandaliwa mpaka nguo ya ndani, naandaliwa mpaka taulo zile za kike. Wewe huogopi shoga yangu? Hapo Karen alicheka akasema nakufuatilia, nakufuatilia shoga yangu. Una hakika hilo sio jini hilo? Maana mwanaume wa kawaida hawezi kufanya hivyo. Nikamwambia vile hatujawahi kupendwa sasa. Ukipendwa lazima hivi uogope, uone kama vile jini. Unajua kila kitu mimi mwenyewe namshangaa huyu mwanaume. Karen akaniambia unajua kuna muda mimi natamani yule cha ubishi wangu yule anayejikutaga yeye mjela jela aje ajifunze kwa wanaume wenzake wanafanyaje. Yeye hana kila kitu, hana pesa, mahaba hana, yani kitu pekee ambacho yeye anakimiliki kwa wingi ni kiburi tu. Sijui hata ni kwa nini nipo naye yani. Basi Karen anaongea hivyo, mimi hapo nacheka tu, na kisha nikamwambia Karen, ndicho kinachokufanya unampenda sana. Mengine mwachie Mungu. Karen alicheka huyo akaniambia bwana wewe rafiki yangu mimi hapa bwana, mimi nilitaka tuzungumze. Unajua likizo yenyewe bwana ni wiki moja tu. Sasa mimi nataka nikaongee na mama Karen. Si unajua tena mambo ya pesa bwana hayajakaa vizuri. Vipi unarudi nyumbani? Karen aliponiuliza kama narudi nyumbani, nilichukua muda kidogo kumjibu hilo swali lake. Na hata nilijikuta namwambia bwana hata sijui.
Basi tutawasiliana. Funguo ni chetu hapo tunapofichaga. Nakupenda mno rafiki yangu Karen, I wish you kila la zuri. Nitakumiss. Karen mwenyewe akacheka akasema, muongo kama nini wewe? Utanimiss wapi na sasa upo bize na mairiki kila muda, mairiki mairiki wangu sipumui. Basi mimi nilibaki tu kucheka na kisha nilipokata ile simu ya Karen. Karen mimi namjua rafiki yangu. Maisha yangu na ya kwake ni tofauti. Mi walau pesa hazikuwahi kuwa shida, ingawa ni za kunifanya niishi tu, lakini rafiki yangu asingekuwa mtu anayejitambua, pengine angeishi maisha ovyo sana. Ila nampenda kwa kuwa anajua hali ya wazazi wake, kwa hiyo anajitambua. Hivyo mimi nilimtumia pesa kidogo kumchangia safari yake, na nakumbuka uliingia ujumbe kutoka kwake. Karen aliniambia kila siku wewe ni rafiki yangu mzuri na ni bora sana nakupenda. Mimi hapo nilitabasamu. Ni rafiki yangu mzuri sana Karen, na nampenda sana Karen. Tumetoka mbali sana na yeye. Baada ya muda mwanaume huyu bwana Ricky akarudi chumbani. Alinikuta pale nimepiga magoti pale kitandani. Alinikalisha vizuri na kisha akaniuliza, vipi uko vizuri mami? Nikamwambia hakika asante nesi wangu wa zamu. Vipi tubadilishe uwe na amani ama ishakuwa muda mrefu? Unajua hapo nikaa sijamuelewa. Nikamtazama usoni na kisha yeye aliinuka akafuata pale taulo ya kike pamoja na shupi nyingine. Nikawa namtazama tu anavyoandaa. Akaniambia twende basi ukanawe. Nyie nilijisikia mpaka aibu. Nikamwambia sasa mimi najisikia vizuri, naweza tu kunao mimi mwenyewe. Hapo nilimjibu hivyo. Jamani mkaka ni msafi sana. Mimi hapa ningekaa nayo, yani hii mpaka ingejuta. Basi nilikwenda mahali watoni, nikavua pale vizuri, nikatunza pale uchafu vizuri, nikavaa ile shupi yangu nyingine safi. Basi baada ya hapo nikatoka. Nilikuta ameniwekea pale kaptura yake pamoja na vest, nikavaa na alinishika pale mkono kuelekea sebleni. Nilikuta pale ameandaa supu nzuri mno, supu ya kuku. Kwanza nilijikuta tu naifurahia, nikamuuliza na maana wewe unajua kupika namna hii? Yapo yalikuwa ananitabasamulia tu, nilikaa kivivu maana nilikuwa nimechoka vibaya mno. Nilimtazama usoni na kisha nyumba jinsi ilivyokuwa safi, mpaka nikamuuliza kwa upole, nikamwambia baby, ina maana mpaka usafi unafanya wewe mwenyewe? Hapana, sifanyi mimi mwenyewe. Kuna mwanamke huwa anakuja hapa kufanya kila mara baada ya muda fulani. Mimi huwa tunajitahidi kuweka vitu sawa. Alafu huwa unajitahidi kula, ndio utapata nguvu ya mwili. Hapo mimi nilikuwa nafurahi tu. Sasa sijui ni utoto. Yaani mimi nilikuwa napenda sana simu kusema ule kweli. Picha napenda sana. Mpenzi wangu pia anapenda sana picha, akiamini katika kumbukumbu. Mpaka hapa tuna picha zetu nyingi tu tena na ni nzuri tu. Na usiulize kuhusu mpenzi wangu. Profile picture yake ni mimi hapa kaniweka. Na mimi sasa ndo naogopa tu nyumbani, ila natamani hata nimbandike usoni. Sasa naumwa ila bado nachezea simu. Natamani kila anachonifanyia niwe nacho. Na nakumbuka wakati ananilisha chakula, aliniuliza, mpenzi wangu, unapata wapi nguvu za kutumia simu na mimi niko hapa? Hoja nilimtazama tu nikamwambia I'm sorry baby. Nilikuwa napiga picha ikiita ruhusa kupokea mpenzi. Lakini unajua simu zinaharibu sana mahusiano. Kuna watu wanaishi nyumba moja lakini hawaongei kuanzia asubuhi, kila mtu yuko busy na simu yake. Mtu hajamwambia hata mke wake anampenda. Hajui ameamkaje, mkewe naye hajali kitu kuhusu mwenzie. Hata wapenzi hawa wakinuniana, hakuna anayejali kwa sababu kila mmoja ameipa simu umuhimu. Imefika wakati hata wakubwa kwenye faragha wakimaliza tu, badala kuambiana mambo matamu matamu wanakimbilia simu. Hii tabia siipendi hata kidogo, na sitamani simu iwe ndo ziada ya mapenzi yetu. Tukiwa pamoja tuzungumze kuhusu sisi, tujifunze kufurahiana, tucheze, tucheke, tujadili kesho yetu, tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi. Si unajua tena mahusiano bila future hayana maana. Nakupenda sana, tafadhali nipe muda wako mwingi. Nyie aliponiambia mimi nilimtazama kwa upendo na kisha nikamwambia kwa upole tu, nikamwambia nimekuelewa mpenzi wangu. Na upo sehemu sahihi. Hata nyumbani baba husisitiza sana kuhusu mahusiano ya familia kuliko simu. Hupenda watu tuzungumze zaidi ndani kuliko kila mmoja kuwa na simu kwa muda mwingi. Mimi nakuahidi nitakupa moyo wangu wote na muda wangu wote. Hapo Ricky akawa anatabasamu tu. Mimi nilikula kile chakula ingawa sio sana, ila niliweza kufurahia sana. Na wakati huo huo dadangu alinipigia simu. Nilimsalimia na alijibu salamu na kisha akaniuliza, mdogo wangu unakuja lini? Maana nasikia mmefunga. Mimi kwanza mpaka nikashangaa, nikamwambia dada, jamani, wiki moja tu ndo unaniita kufunga. Yaani wiki moja tu ndo unaiita kufunga? Awe mdogo wangu wewe, tumekukumbuka ukiona hivyo. Unakuja lini sasa? Maana wiki ndo linaanza hivyo. Hapo nikamtazama mwanaume wangu, nikamwambia dada, natamani kuja lakini dada, wewe usinitaniwe.
Unajua kabisa likizo ijayo unaenda field. Hebu naomba uje haraka kabla hata sijasema kwa baba yako. Nikamwambia lakini we na mbona unaongea kama vile unaumwa? Nikamwambia dada acha tu. Yaani hapa nilipo nimefanya mtihani kwa mateso sana leo. Si unajua yale mambo yetu yale, ila naendelea vizuri. Ilo tumbo nalo jamani, pole mdogo wangu, lakini uje basi. Unajua ninakutegemea mimi mwenzako nyumbani na pamepoa kweli kweli. Nikamwambia okay sawa dada, nimekuelewa. Kwa tukaongea mambo mengine ya familia na kisha nilikata ile simu. Nilipoiweka tu simu pembeni, niliuona uso wa Ricky ukiwa umebadilika. Hakuwa tena na furaha. Hakuwa na furaha. Bakuli lile akaliweka pembeni la supu. Mimi nilimtazama na kisha akaniuliza kwa huruma, akaniambia unaniacha peke yangu, si ndio? Nyie alitilia huruma mpaka nilisikia, yani mpaka ile huruma yake mpaka moyoni mwangu nilisikia. Nilimtazama na kisha nikamwambia kwa upole, nikamwambia bebe wangu, usiwe hivyo sasa. Unanifanya najisikia vibaya. Nimekuzoea sana. Wewe ndiye rafiki pekee nilinaye. Tafadhali nakuomba sana usiende, tubaki wote hapa. Unajua mimi nilibaki na mtazamo kwa huruma na kisha nikamwambia mpenzi, unajua ninavyotamani hata kuishi nyumba moja mimi na wewe, lakini unafahamu fika mimi bado nipo chini ya wazazi wangu na siwezi kuwakatalia. Ni wazazi wangu, ni wiki moja tu mpenzi, mimi nitakuwa niko hapa. Nitakuwa hapa pamoja na wewe. Upo sahihi. Natamani kukuzuia lakini siwezi. Lakini mpenzi wangu Njile, nakuomba kwa hizi siku ambazo haupo sawa, kaa hapa na mimi na kisha utaondoka zako. Nikamwambia hata mimi nimepanga nikae hapa kwa siku mbili na ndipo niweze kuondoka. Hapo Ricky alinikumbatia akaniambia hujui tu ulivyo umuhimu kwangu. Nakupenda sana. Usiniache mimi mwenyewe. Nyie, nilimkumbatia kwa nguvu, bebi wangu aliinuka pale na kuondoa vile vyombo. Na kisha aliporudi, alirudi akiwa na karata mkononi. Akaniambia huku anatabasamu, sasa tucheze karata niibuke kuwa mimi mshindi. Nikamuuliza, na maana unachukua ubingwa kwa kucheza na mgonjwa? Si ungesubiri nipone jamani. Unajitetea hata vihusiane hivyo. Basi tukaanza pale kucheza karata na alikuwa anaibuka yeye mshindi, hata nikawa natamani nilie. Na yeye akawa ananicheka. Na baada ya hapo alileta juice, akawasha pale TV, akawa ameweka movie tunatazama, tukiwa tumekaa wenye kimahaba kweli kweli tunatazama movie huku sisi tukiwa tunapiga na mabusu kweli kweli. Kwenye huzuni ni huzuni tunalia, kwenye kucheka tunacheka, kwenye kubembelezana tunabembelezana hivyo mpaka pale mimi nilipomwambia na mpenzi bana, mimi nimechoka sasa nahisi kusinzia. Hakuna shida kipendwa, hata mimi nimechoka mno. Kipendwa imekaa utamu. Kaone eti utamu. Haya kipendwa, haraka haraka basi nikubebe. Nikamwambia kipendwa bwana, mimi naweza kutembea. Nasema hivyo tayari hapo nishabebwa, nipo mwilini mwa mwanaume wangu nye. Ni vicheko tu, mapenzi ni raha, na kwa mwanaume huyu ndo niliona raha ya mapenzi. Na hapa ndipo nilipoelewa ni kwa nini watu wanauana, kwa nini watu wanagombana, kwa nini watu hawashauriki. Yaani ukisikia kuna vitu havielezeki ndo hivi. Mwingine hawezi kunielewa kwa maana sasa hajawahi kubebwa kwa furaha na mpenzi wake. Sasa nikisema nilijisikia raha sana, mtu ambaye hajawahi kupendwa hawezi kunielewa. Sasa nitafanya nini na hujawahi kubebwa? Niseme tu utabebwa na maombi. Endelea kusali tu ndugu yangu, ila kubebwa kama ninavyobebwa mimi mwenzako, aka raha. Tena ni afya safi kabisa kwa akili yangu, ni afya kwa moyo wangu, kwa maana furaha yangu ni ukweli mtupu kutoka moyoni. Basi nilipofikishwa kitandani, sio kama tumbo lilikuwa limepoa, bado tumbo halikuwa vizuri. Nilikuwa hata nakunja sura ili kufanya walau nijisikie vizuri. Akaniuliza, baby, bado unaumia? Ricky aliniuliza hilo swali. Nilimtazama, machozi ya maumivu ya kudeka yakanitoka. Akaniambia huku ananifuta machozi, akaniambia pole mpenzi, hebu nikumbatie kwa nguvu. Kweli hapo tulikumbatiana na kisha eti alianza kunifanyisha mazoezi madogo madogo ya hapa na pale, na yeye ndiye ambaye alikuwa ananionyesha kwa mfano, yani ananifanyisha mazoezi ananionyesha kwa mfano. Kwa hiyo tulikuwa tunacheka sana huku nikiwa nina maumivu mno. Mambo yalikuwa ni mazuri nyi usiku ule. Nililala mwilini mwa mwanaume huyu mzuri sana kwangu, mwanaume mwenye upendo, upendo ambao hata kwa kusimulia bado naona kama vile kuna ladha siitoi. Ni mengi mazuri ambayo siwezi hata kuyazungumza. Nakumbuka hii siku nilichelewa kuamka. Siku iliyofuata ilikuwa ni Ijumaa. Nilipokuwa naamka nilimuona yeye akiwa amevalia pale kaptura na t-shirt yake amesimama dirishani na alikuwa akiongea na simu. Ilikuwa ni simu ya kazini na alikuwa anaomba ruhusa. Mimi niliinuka nilienda pale kumkumbatia kwa nyuma. Akanigeukia akanibusu akaniuliza, baby, umeamkaje leo? Nikamwambia mshiti wangu, kipendwa changu, nitaamkaje vibaya na wewe ukiwa kwa upande wangu? Leo namshukuru Mungu nimeamka vizuri kiasi. Nikakuogesha mke wangu, si ndio? Nikamwambia no, no, no.
Hapana bebe, leo sitaki kukusumbua. Nitaoga mimi mwenyewe. Mbona hunisumbui bebe wangu? Ni wajibu wangu kukufanyia kila kitu. Si unajua hilo, si ndio? Nyie aliponiambia hivyo nilitabasamu, na kabla sijamjibu alinibeba mpaka bafuni. Na kisha akaniambia fanya haraka haraka sasa tukanywe chai. Hapo nilibaki na tabasamu tu, na baada ya hapo mimi nilianza kuoga. Nilipomaliza nilijiweka safi kabisa, nilivaa nguo yake tena, na safari hii nilivaa t-shirt lake tu bila hata kitu kingine. Baada ya kutoka tu yeye alikuwa amekaa ananisubiria. Alikuwa amesimama akasema, wow, wow, wow. Sasa Njile wangu, kwa nini usivae hivi kila ukiwa uko na mimi? Kwa nini usio unavaa hivi? Unajua wanaume kile tunachokipenda. Nikamwambia kwani mnapenda nini? Tunapenda sana kuona mkiwa mko namna hii. Sasa hapa nimechukia. Nikamwambia umechukia tena kwa nini? Kwa nini sasa iwe hivi? Na wakati siwezi kupata. Hapo tayari nilikuwa nimemuelewa, nikajikuta nacheka mno. Basi tukula pamoja pale huku nikaa namwambia bana, baadaye mimi nitapika mimi, si ndio? Unaweza kupika? Nikamwambia kwa nini nisiweze sasa kati mimi mtoto wa kike? Hata hivyo bado naona unaumwa. Utaweza kweli kupika? Nikamwambia mpenzi, nataka nikusaidie, please usikatae. Nashukuru sana lakini nikamwambia Ricky, hakuna cha lakini, nitapika mchana. Akasema okay, nimekupata mkuu. Kwa hiyo tukajikuta pale tunacheka mimi na Ricky, na baada ya kumaliza kula sasa mimi nikatoa pale vyombo, niliingia jikoni. Nilianza kwa kusafisha vyombo na kisha nilitazama kwa friji kuna nini. Nilianza kuandaa vitu vya kupika, na wakati huo sikumuona Ricky pale jikoni wala sebuleni. Nilijua tu labda atakuwa ameenda kujilaza, maana siku iliyokuwa imepita nilikuwa nimemchosha sana mkaka wa watu. Nilipika nikamaliza pale mboga, eti si nikamiss. Nikazima jiko hata kabla sijaanza kusonga ule ugali. Niliamua kumfuata huko huko chumbani. Nafika chumbani sijampata. Nilishangaa mpaka nikajiuliza, ina maana kwamba imekuwaje yani? Kwamba ndo ameondoka hata hajaniambia? Kwa nini sasa? Kwa nikaingia mpaka bafuni hakuwepo. Ilibidi nitoke chumbani nikaanza kuita, mpenzi, mshitu wangu uko wapi? Namuita. Ricky kipendwa changu, Njile nakuita. Lakini hakuwa anaitikia. Unajua mpaka nikaanza kupatwa na wasiwasi. Wakati sasa niko natembea tembea kumtafuta, nilikuja kugundua upande wa karibu na jikoni kulikuwa kuna chumba kingine. Nikakisogelea kile chumba mpaka pale mlangoni. Nikawa naita, mpenzi, mpenzi upo hapa? Mpenzi unafanya nini? Ricky wangu. Nyie, hapo ndo nikaisikia sauti yake Ricky, lakini sauti yake haikuwa kubwa sana. Sauti yake ilikuwa inatoka, ilikuwa ni sauti ile ndogo kama ya chini, kama ananong'ona. Nikasukuma ule mlango wa kile chumba. Niliposukuma, nyie, si nikaingiza kichwa. Hey. Sikuamini nilichokuwa nimekiona. Nyie, haya mambo yana siri kubwa nyie. Usimwone mkaka ana pesa, ana majumba, ana magari, ana manini, ana manini. Jamani, watu huu utajiri nyie, kila mmoja na siri ya utajiri wake nyie. Hey! Mpaka nikajuta kwa nini nilichungulia kwenye kile chumba. Hey. Haya. Ewe msikilizaji, mzigo mtamu kweli kweli. Umefika tamati, tukutane katika sehemu ya tatu, simulizi nzuri ya kuitwa Taji la Maumivu. Simulizi ya Binti Njile huyu kutoka kwake mwandishi Agatha Queen of Stories. Langu jina naitwa Uncle J Masimulizi. Bwana, tukutane sasa katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya tatu. Mimi niseme asante na kwaheri.